Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya jana majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakiwaalika Mbeya City, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Kwa upande mwingine, katika mchezo huo tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa upande wao waliweza kushambulia, lakini bahati haikuwa kwao, huku kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City nao pia katika kipindi cha pili waliweza kuutawala mchezo kwa kiasi fulani, lakini bahati haikuwa kwao. Lakini kwa upande mwingine, ndani ya mchezo huo kuna baadhi ya matukio ambayo yameweza kujitokeza. Matukio hayo kupitia kwa Osman Kazi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania kutokea Azam TV, ameweza kutuondolea ukakasi kuhusiana na matukio hayo. Tukienda kuanzia tukio la kwanza ambalo liliweza kujitokeza katika kipindi cha kwanza ni kuhusiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ni mmoja wa wachezaji ambao katika kipindi cha kwanza dakika ya 25 aliweza kupata nafasi. Nafasi hii aliweza kupigiwa pasi nzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Mchezaji Jesus Ducapel Moloko aliweza kupiga penetration pass ama pasi ya mpenyezo, na pasi hiyo iliweza kumfikia Fiston Kalala Mayele, na Fiston Kalala Mayele aliweza kubakia na golikipa Deogratias Munishi wa kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, na akaweza kumchambua kisha akataka kuupasia mpira kwenye nyavu, lakini mwamuzi wakati kupitia kwa Lazmin line tu, basi kwa upande mwingine akaweza kupuliza na kusema kwamba mchezaji Fiston Kalala Mayele aliweza kuotea. Ukiangalia katika video yetu, wakati Jesus Ducapel Moloko anaupiga mpira, basi Fiston Kalala Mayele alikuwa eneo sahihi, kwa sababu kulikuwa na beki mmoja wa mwisho wa kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Kwa hiyo mwamuzi wa pembeni aliweza kutongopea na kusema kwamba ilikuwa ni offside. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwamuzi wa pembeni line number 2, ukiangalia kwa upande mwingine aliweza kuwanyima klabu ya soka ya Yanga goli halali, na ukiangalia yeye mwenyewe wakati mpira unapigwa lazima alikuwa eneo la sahihi kabisa, yani la kuweza kuichungulia offside, lakini kwa upande wake aliweza kunyanyua kibendera na kumaanisha kwamba Fiston Kalala Mayele aliweza kuotea katika mpira huo, lakini kiuhalisia basi Fiston Kalala Mayele hakuotea. Huenda goli hilo basi lingeweza kuwapa Yanga Sports Club ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Lakini moja ya tukio jingine ambalo liliweza kujitokeza katika kipindi cha pili ni kuhusiana na beki kisiki wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Dickson Job. Dickson Job, ukiangalia katika video yetu hapa, ni miongoni mwa beki ambao anafanya poa sana, kwa sababu siku ya jana aliweza kumudu katika ubavu wa kulia, lakini moja ya kosa kubwa ambalo aliweza kulifanya wakati wa kugombania na mpira na mchezaji wa Polisi Tanzania, basi Dickson Job alikwenda kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwamuzi wa kati kupitia kwa huyu msimamizi Elisasi ambaye alikuwa karibu na tukio, basi angeweza kuamuru kwamba hiyo ilikuwa ni red card, kwa sababu ukiangalia Dickson Job alimkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Polisi Tanzania ambaye alichezewa madhambi kisha akalala chini, na ukienda kuangalia Dickson Job alikwenda kuweka mguu wake na kumkanyaga kwa makusudi. Hiyo ni rafu mbaya, ni rafu ya kuhatarisha maisha ya mchezaji mwenzake. Kwa hiyo mwamuzi wa kati pia katika eneo hili aliweza kutudanganya, ilistahili kuwa red card kwa usaidizi wa Elisasi ambaye alikuwa karibu na tukio hili. Katika mchezo huu ni matukio mawili tu ambayo yameweza kujitokeza na ndio kama hivyo tumeweza kukuchambulia. Kwa hiyo huenda shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likakaa chini kisha kuangalia ni wapi ambapo marefa waliweza kukosea na huenda adhabu ikatolewa. Vile vile kwa upande wa Dickson Job huenda akakumbana na adhabu kali kutoka TFF, kwa sababu tumeweza kumshuhudia mchezaji Jumaa Shabani aliweza kumpiga kiwiko mchezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga na kuweza kuhukumiwa kufungiwa michezo mitatu. Kwa hiyo huenda pamoja na Dickson Job kuwa mzuri, lakini huenda naye pia akakutana na adhabu Kwa sababu si kitendo cha kiungwana kumkanyaga mchezaji mwenzako anapokuwa chini, tena ukiangalia alidhamiria. E bwana, hayo ndiyo yaliyojiri, matukio mawili makubwa katika mchezo wa klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Polisi, dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Nenda katika eneo la comment tuambie kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu nini ambacho wewe ulikuwa unakifikiria. Nenda eneo la comment kisha tuambie, je, Yanga imeonewa ama haijaonewa? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.